Tumeshakaribia safari nyumbani ha?
Mimi natamani kuambia tununue gari. Mimi naambia baba.
Ah, ona, sasa usianze kumshirikisha baba masuala ya gari. Mimi nikirudishwa kazini gari utapata. Wewe mwenyewe unajua sio tuna gari zamani. Sasa je? Wewe tuendane usijali. Tunakaribia uzuri. Yaani nyumbani sisi tuko tunakaribia. Kwa hiyo ni kutengeneza tu mazingira mazuri ya nyumba.
Baba.
Hey, my daughter.
Wow.
Wapi? Wapi?
Tumetoka huko. Dada alininunulia zawadi.
Zawadi.
Eh, ndio kunichukulia. Ya viatu hivyo nasema apate.
Hii. Kiatu hiki?
Eh, viatu vina bei.
Yes, kanyo boost.
Eh.
Shingapi?
Hii huwa mpaka milioni 4 hivi.
Hii.
Eh, 4 3.5.
Pea moja.
Sababu ni OG 4 ya.
Pea moja 350,000 mpaka 400,000.
Milioni.
Ah! Milioni 3.5 mpaka milioni 4. Pea moja ya kiatu. Wewe unakaa wapi? Kwangu. Free free.
Baba, mimi naweka zawadi ndani.
Aya, weka zawadi.
Basi
Aya, weka zawadi. Weka zawadi kabatini kwako. Aya. Kile kiatu umenoshika?
Yaani zile
Sio zii Zainabu.
Kile kiatu bei yake huwa ni milioni 4, lakini sio mimi, ni Zainabu ndo
Basi. Sasa kwa sababu wewe umenunua kiatu milioni 4, tafuta chumba na sebule cha kukaa wewe na Zainabu, mtakaa kwenye iko chumba chenu kwa sababu ya maisha yenu, sio kwangu. Sawa sawa?
Sawa, haina shida.
Umenunua kiatu shilingi ngapi?
Zainabu ndo amepewa hicho kiatu milioni 4. Yaani mimi
Amepewa, umenunua?
Yaani kuna mtu anafahamiana naye watu wa zamani, kwa kama amempa kama zawadi.
Jamani, kuna mitoto ya kiume ya ajabu. Wewe unakubali mwanamke wako apewe kitu na mtu anayefahamiana naye?
Sasa si mtu wa zamani alikuwa anajuana.
Zamani? Mi ule mwanangu kwa unafahamu mtu alikuwa anatena naye mchumba mchumba sio wewe. Unaonaje wewe ukiondoka? Ni mwite ule alikuwa anatena mchumba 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 waishi wote.
Basi baba, mimi naomba nikapumzike.
Wapi?
Si ndani.
Kapumzike kwenye milioni 4.
Sawa.
Ukiwa tayari utanielekeza.
Utanielekeza? Sawa.
Zai.